Uhabari gani producer? Hii hapa nijifunze mixing na mimi Obedi Zekila, tunazidi kuchana mawimbi mitamboni. Na leo nimekuja na mchongo huu hapa. Nimeshakucha kuambia kwamba sisi ndio kina sisi, si ndio tunakaa tunatafakari namna gani vitu vikali vinafikia mjengoni. Usikia hapo sauti hii basi jua ni sauti ya mwamba, nyundo ya kupasulia kokoto. Kwa hiyo leo nimekuja na mchongo huu hapa. Huwa napenda sana kujibu comment za watu. Kuna mtu alikomenti kwamba anataka kujifunza namna ya kuweka sauti, yani iliye kama ipo kwenye simu, telephone zile. Nikasema haina shida. Leo nimepata kimda changu kama hiki, nikaona kuja nitengeneze hiyo kazi hiyo mwamba kumuondolea hilo tatizo, lakini nikaona sio vyema. Kwa nini tufundishe swala hilo hilo moja? Nikaja kuona hapana, kuna vitu vingi tu vya kuelekeza, ingawa video ni moja, ila nikaelekeza na vitu vingine na nikakuelekeza setting na nini, vitu vya muhimu ambavyo vinaweza vikakusaidia. Na leo tutaanza kwanza, tutaanza na ule wa telephone. Tajibu swali la telephone, alafu pia kuna vitu vingine ambavyo nitakufundisha, nitakuelekeza. Wewe kwako nimeshakwambia kwamba ni kutoa macho na kutega msikio, tunakwenda pamoja na kufungua moyo wako, alafu Zekila na kujaza mautundu hapo hapo ulipo na kufata hapo hapo. Haina haja ya kuja Bukoli, na kufata hapo hapo. Cha msingi fungua moyo wako, madude yaingie. Lakini kama bado hujafanya swala la kusubscribe, fanya swala la kusubscribe, alafu tuendelee na kusubiria ugonge wa alama nyekundu hapo chini, alafu like. Ukimaliza kucheki video, comment kitu chochote hapo chini, tuendelee. Na wakubali sana wanangu mnao comment, mnanipa moyo sana wa kuendelea kutoa video zingine. Tupo pamoja. Bukoli Studio, karibu sana. Basi wewe wa telefoni ndio muda huu. Vocal ni hii hapa, kavu kabisa.
Mazima, nikilala kwa ndoto na muota, baby ananiita ita, bila kusita, baby ananongoneza,
We
vimaua kwa ndoto ananiletea, makopa kopa waga ananipatia.
kama unavyoisikia vocal hii hapo kabisa, ipo kavu. Sasa jambo la msingi hapo unalofanya, ingia hapa, alafu chukua hapa kwenye ikui hapa, chukua hii hapa ya hum hum kwenye Cubase. Hii ni ya hum hum kwenye Cubase, haina manjonjo mengi. Bonyeza hii, njoo hapa kwenye preset zake, shuka chini kabisa mwishoni hapa telephone mwamba, unakuwa umetisha kinoma. Sikia tayari sauti yako imeshabadilika hapo, hamna uchawi wala nini, hamna ndumba hapo hapo tayari.
Mazima, nikilala kwa ndoto na muota, baby ananiita ita.
Kwa hiyo hapo kilichobaki wewe ni kubalance tu. Sasa ni kwamba labda ukiona inachoma sana unaongeza na wewe ya kwako, wamesha kusetia na wewe unaweza ukaseti ya kwako. Kama ukiona inakuchoma sana unaweza tu ukaseti namna hiyo. Twende
Mazima, nikilala kwa ndoto na muota, baby ananiita ita,
we
bila kusita, baby ananongoneza.
bibi nanongoneza. Ingoma haijaisha jamani, ni frame tu nimeona nifundishie. Tunachana mawimbi. Bukoli, Geita, Tanzania. Hiyo ni ya umumu. Hii ni ya umumu, nimekuelekezea ya umumu kwenye Cubase ambayo haina usumbufu. Lakini kuna nyingine hapa iko kwenye nini, kwenye nini, kwenye nini, kwenye nini, kwenye nini? Chap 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 chap. FabFilter. Kwenye FabFilter hapa chukua iko hapa tatu hii. Zeni njoo hapa kwenye preset na penye hii hapa ya phone. Ukishaitupia tu hivyo yenyewe kule inakubadilishia mitambo. Twende.
Mazima, nikilala kwa ndoto na
Aina imeshaacha kupiga kazi kudadeki. Kwa tuichukue upya, tuichukulie hapa. Tuichukulie hapa tuone. Jaribie kwanza kukata roho kama inafanya kazi.
mazima, nikilala kwa ndoto na muota.
Hizi nazoaga zinazingua hizi. Sei. Achana nayo. Cha msingi fanya nilichokwambia, tumia hii hapa ambayo yenyewe ni uhakika. Weka zako hapo. Sio hii. Hii hapa weka zako hapo. Njoo zako hapa telephone.
Kwa zako telephone lako ila hapa, kwa zako ila hapo, liseti tu hapa unapotaka ili lisiende likachome watu masikio liwakele. Unakuwa umeupiga mwingi.
Mazima nikilala kwa ndoto namuota
Bibi ananiitaita we,
bila kusita,
baby ananongoneza
vimaua kwa ndoto ananiletea.
vimaua niletea. Jamani watoto hawa ni hatari. Basi wa telefoni, bye bye. Nadhani jibu lako nimekujibu, nitajibu na wengine. Comment kitu chochote hapo, mimi nitafanya kwa upendo. Kila kitu nafanya kwa upendo. Hamna anayenisukuma kufanya kazi kwa sababu ipo kwenye damu. Kwa hiyo nitafanya kwa upendo. Comment kitu chochote hapo. Basi ngoja nikuongezee vitu vingine. Nikuongezee vitu vingine ambavyo vinaweza vikakusaidia. Umeona kwa mfano huu mwanga mweupe hapa. Huu mzee. Ukifanya nao kazi huu miaka 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 utakuwa unavaa miwani. Sasa cha msingi, hebu kodoa macho. Kodoa macho uone ninachokifanya. Twende hapa kwenye file. Zeni shuka chini. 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 Preferences. 1 2 3 4, bonyeza. Zeni hapa kuna machaguo. Unaona? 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 Sasa achana hapo kote, njoo hapa weki. Sasa hapa hivi vizungushe tu hivi, rudisha huku, unatafuta rangi nyeusi, rudisha, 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 rudisha vyote upate weusi, kwa sababu weusi hauasili sana macho. Zeni hapa piga okay. Pa, angalia kilichotokea. Tumia huu mwanga, usitumie ule. Ule utakuumiza. Huu sasa sawa, hebu tuweke na kangoma ketu he. Mazima ndoto namuota, baby ananiitaita bila kusita, baby ananongoneza we vimaua ndoto ananiletea makopa kopa baby ananipatia. Ni hatari sana. Tumia huu mwanga. Alafu tunaendelea. Tunaendelea hapa ni mwanga nimemaliza. Pia unaona huu mshale wangu, kuna wengine yani mshale ukienda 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 labda umefika hapa, akistopisha, yani kaliza, akistopika haurudi hapa. Yani unaenda hapa hapo unagandia hapa hapa, au kama ameweka hapa basi likienda akistopisha halirudi hapa. Sasa hiyo inakuwa ni usumbufu. Wewe umeweka hapa mpaka uende tena huko, linaenda hadi arudi. Hebu jaribia wewe kama cubase yako inafanya hivyo. Kama cubase yako ukistopisha hairudi hapa, basi jua umeatimba. Haya, kodoa, naenda kufix hilo tatizo. Nenda hapa hapa kwenye file. Njoo hapa kwenye preference pale pale. Zeni chap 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 chap, njoo hapa kwenye transport. Alafu njoo hapa return hapa. Hapa return hautakuta tiki. Kama haipo tiki, weka tiki. Kwa hiyo hapo piga tiki hapa. Okay, utakuwa umeruhusu mshale wako kwamba ukienda basi urudi hapa hapa. Kama umewekea hapa, ukienda ukistopisha urudi hapa hapa, hautatoka. Basi nipigie makofi. Nipigie makofi kama ulikuwa hujui, na kama ulikuwa unajua basi nipongeze kwa kuwajuza ambao walikuwa wajui. Tunazidi kuchana mawimbi. Kitu kingine hapa naenda nawafundisha tu vitu muhimu. Unaona kwa mfano hapa, si hapa, hii hapa ni kipande kingine na hiki ni kipande kingine. Sasa unataka viungane hivi, unataka viungane, haujui namna ya kuviunganisha. Sasa vicholeze hivi vyote hivi, tumbua jicho, tumbua jicho, vicholeze hivi vyote viwake hivi. Unataka sasa kuviunganisha, yani partition hapa isiwepo, hii ya katikati isiwepo. Fanya hivyo, alafu njoo hapa kwenye audio. Ukishakuja kwenye audio hapa, njoo hapa kwenye bounce selection, bonyeza hapa, Halafu replay tu hapa. Umeona huo uchawi? Umeona hiyo miujiza? Kama ulikuwa unajua basi nishukuru kwa kuwajuza ambao walikuwa hawajui, lakini kama ulikuwa hujui piga makofi na vigelegele. Hapo unakuwa umetisha kinoma. Kwa hiyo audio yako kama hata ulikuwa umekatakata labda yamekatika katika yamekatika katika yamekatika katika, ukapunguza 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 hivi. Ukitaka kuyaunga ya select tu hivi yote. Yote, njoo hapa audio, njoo hapa boom, check uchawi. Fumba na kufumbua na kwa nimeunganisha tayari hapo. Kitu kinakuwa kimekaa kabisa unyama kabisa hapo. Unakuwa umetisha. Tunaendelea. Kitu kingine hapa, labda sasa unataka kufuta uchafu humu na nini na nini na nini. Wale kufundisha njia fupi. Kuna vitu vingi tu, kwani kufundisha njia fupi. Kuna namna ya kuseti. Una seti yani batani zako za kwenye keyboard hapo zinakuwa zinapiga kazi, yani zinachakalika kinoma. Sasa njoo na mimi nakuwa nakaa muda mrefu jamani, mpaka madudu mengine sahau. Ebu. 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 Njoo hapa kwenye file, shuka chini hapo ameandikwa key command. Sasa hapa kwa mfano ile ya kuunganisha ile bounce ni hapa. Kwa hiyo hii unaweza kaibonyeza hii hapa imeshabonyezeka, ukaja hapa ukabonyeza, ukaseti kwenye keyboard yako namba ambayo unaitaka. Labda kama unataka labda kuweka B, ukaseti B, alafu unapiga hapa. Ting, kisha piga hapo, unapiga hapa, inakuwa imeseti hapa. Ikisha seti hapo, kwa mfano hasa huku umeshakatakata vipande vyako hivi hivi hivi, umevikatakata umevikatakata umevikatakata. Sasa unataka uviunge, unavicholeza tu hivi, afu unabonyeza ile B, bonyeza enter, tayari vinaungana. Yaani hapo unakuwa umeset key command shortcut hiyo. Haya, vitu vingine, kwa mfano tunafutaga uchafu, nadhani wengi waga mnafuta uchafu. Hicho ukifuta uchafu waga kiko hapa kwenye process then iki hapa silence. Unaona silence hapo, unaibonyeza silence, unakuja hapa labda unataka useti S yenyewe silence, unapiga una sign hapa tu, kisha sign unapiga okay. Kwa hiyo ule uchafu wako, kwa mfano si unaona hapa kuna uchafu chafu tu hapa, uchafu chafu. Kwa hiyo hapa kinachofuata ni kuchukua tu hii, unacholeza afu unabonyeza ile S tap, unaona kimefuta, kimefuta jamani. Tunashukuru Mungu, sasa hivi uponyaji umepatikana, ingawa tunamalizia malizia. Kwa unakuwa umefuta. Kuna wale wengine sasa akifuta hawezi kurudisha. Hiyo ni changamoto ambayo mimi mwenyewe nilipitiaga. Kama huwezi kurudisha hivi hapa, njoo hapa hivi edit, alafu hapa undo. Dang. Unaona vimerudi. Kwa hiyo hata kama hivyo kwa yako umeifuta, dang. Unaona umeifuta, unabonyeza tu hapa undo, unarudisha hapa kwenye undo hapa. Hii hapa inarudi. Lakini shortcut yake umefuta labda hivyo, bonyeza control afu Z, unakuwa umerudisha shortcut hiyo. Hapo unakuwa umetisha sana. Labda kuna kitu kingine huko nimalizie malizie alafu nikuage. Hapo unakuwa umetisha sana. Kwa mfano labda ni gain sasa. Ni gain na mambo mengine yote hapo hapa kwenye process hapo unaweza kuona unachagua tu kitu ambacho wewe unakitaka, labda project nini, process haya hapa kuna hizo folder hizo gain hapa, pitch na nini. Unaweza tu ukaweka hapa namba unayoitaka, ukaweka hapa, ukasign. Kisha sign hapo tayari inakuwa imeshajiseti ile namba ambayo unataka. Ebana, sina la ziada kwa video hii. Nilikuwa nimetoa video kwa ajili ya yule mtu mmoja tu wa telefoni, lakini nikaona itakuwa fupi sana, ya nini nisiweke na vitu vingine. Ndio maana nikaamua niweke na hayo, nikuelekeze hayo, nikuelekeze hayo, nikuelekeze hayo. Endelea kufuatilia channel yangu. Naitwa Obedi Zekila na hii hapa ni Jifunze Mixing. Tukutane kwenye video zingine. Bye bye. Hongera sana wewe unayefurahishwa na masomo yangu. Wa Kenya mmenifurahisha sana, wa Tanzania pia mmenifurahisha sana, Zambia huko na sehemu zingine. Bye bye. Tuko pamoja.
Mazima nikilala kwa ndoto namuota baby ananiita ita, bila kusita baby ananongoneza, vimaua kwa ndoto ananiletea makopa kopa waga ananipatia